Ya Waislamu. Hebu nisaidie kitabu kabla tujaanza, kitabu cha Petro wa kwanza 2, Petro wa kwanza 3:15. First Peter 3:15. Kwanza nikuonyeshe what we need. Ni nini ambayo inahitajika. 3:15 nasemaje?
Petro wa kwanza 3:15 inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Ehe. Muwe tayari siku zote Ehe. Na nini? Na kwa hofu. Kwa hivyo anasema kwamba tuwe tayari, tuwe tayari wakati wote kumjibu kila mmoja kwa tumaini lililo ndani yetu, lakini kwa hofu na nini?
Kwa upole na kwa hofu.
Na kwa hofu. Sasa umeelewa kwa nini asubuhi nilikuwa najaribu kuexplain ya kwamba debate nafikiri ni jina liko ambiguous. Debate namaanisha ni discussion that we have with Muslims, one on one discussion. Sio kitu mbaya, lakini jinsi inavyofanyika siku hizi mara mingi ni kwa sababu ya show, kuonyesha that I know, you know. At the end of the day hakuna mtu amemsaidia mwingine. Lakini tukienda penye Mungu anasema hapo, lakini kwa hofu na upole. Kwa hofu na upole. Yaani unapojibizana na Waislamu ili upate kuwa win to Christ, unahitajika kuwa na upole na unyofu. Yaani hata kama yani umeonyesha kwamba yeye ni wa maana sana, lakini Kenya haupendi ni Kenya naamini, maana si nzuri. Unaona? Hata kawaida in evangelism, God loved the sinner, but he hated the sin. So God does not entertain sin, but he entertains you because anajua kwamba yeye alikufa kwa ajili yake. Kwa hiyo Kristo anasema kwamba tunastahili kutetea imani yetu, lakini tunastahili kutetea kwa upole na kwa hofu. Na mara mingi Waislamu, nafikiri wale ambao walikuwa muadhara, wangapi walikuwa muadhara tulikuwa na hapo gate last, ilikuwa this year, si ndio? Hadi this year. Wangapi walikuwa? Ama walienda nyumbani, huyu ndio alikuwa peke yake. Ya, kama uliona jinsi tulikuwa tuna discuss na Waislamu hapo gate, Muislamu akijaribu kuja na matusi tunamrudisha. Tunamrudisha, yani anakuja na matusi lakini anakuja na upole. Mwambie mimi sitakutusi, maana Yesu anasema hivi, alafu anamuonyesha. Maana kwa mfano Quran, hebu nisaidie 16 125. Quran inasemaje?
16:125.
Ehe.
Bani Israeli inasema waite waite watu
Inasemaje? Sasa Waislamu wanaambiwa waite watu, ehe,
katika njia ya Mola wako,
katika njia hiyo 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 jina njia nitakuonyesha baadaye kwamba ni dini. Kwa hivyo anaposema katika njia, katika dini ya Uislamu, ehe,
njia ya Mola wako kwa hekima na kwa mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
kwa hekima mawaidha mema, ehe, Sikiliza, wanaambiwa ujadiliane na wao kwa namna iliyo njema, ehe,
sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
usiwatukana wao kama kutokana dini yao. Unaona, it's the same thing that is found in 1 Peter 3:15. So mara mingi ukipata Muislamu anatumia maneno ya kukejeli, kutusi, unamrudisha hapo. Maana lengo lako ni kuhakikisha kwamba amepata neno. Ni kama hata wewe sasa tuseme mtu akikupata wewe ni msabato, anataka kukuhubiria na anaanza na matusi, anakutusi, anakutusi, anakutusi. Utasikia kile anasema? Au utasikia, utamwacha hapo. It is the same thing in evangelism. Wakati unapata mtu anaamini chochote, inaweza kuwa anaamini ni mbaya kabisa, anaamini ukisikia unashangaa huyu mtu ni mjinga ama nini. Lakini huwezi mwapole kwa hiyo njia. Unamuonyesha kwamba yeye ni wa dhamana sana. Lakini kwa sababu wewe ni wa dhamana sana, ndio maana Mungu anakutafuta. Na kenye unaamini ama kenye unafuata itakupoteza na utaingia jehanamu na utapotea. Lakini Mungu hataki hivyo. Kwa hivyo unatumia love ili upate kumfikia. Ndio maana mara mingi hii fungu kama unapenda kuhubiria Waislamu, shika hiyo fungu kwa akili. Muislamu akaanza kutusi, unamwonyesha hiyo fungu, unamwambia Qur'an imesema usitusi, usitusi. Sasa mara mingi, nilikuonyesha mara mingi Waislamu ukiweka crusade, yaani useme umeweka crusade wiki mbili hapo, hawezi kuja hapo.
Ilikuwa 16.
Na kama inawezekana anaingia kwa nyumba na anaweka wimbo ndiye asisikie. Na wazazi wata make sure vijana watakaribia hapo. Kwa hivyo huenda kwa hiyo njia utamfikia mmoja wawili. Lakini ukitaka kufikia Waislamu wengi, njia ambayo tumekuja kugundua na unaweza tumia, unaita Muislamu Shehe ama mwalimu unamuita, unamwambia kuja tu discuss, tuangalie ama tuulizane, je, Yesu amekufa ama hajakufa? Yale ambayo hawajakubaliana tuangalie kwa undani. Sasa lengo lako mara mingi si huyu mwalimu, maana huyu mwalimu akikuja hawezi kuja peke yake. Unajua Waislamu mara mingi ukiangalia walimu wa Waislamu si kwamba wanapenda kudiscuss ama kuhubiri, hapana, ni kwa sababu wana faida. Muislamu akiingia hapa, maana wanajua, niliwaambia asubuhi, wanajua ukitoa pesa mingi kutetea dini ya Allah, wewe unaingia mbinguni. So Muislamu ingekuwa ni mimi ni Muislamu sasa nimekuja nikwambia Waislamu wenzangu, watu wanaangamia hapo nje ambaye si Waislamu, dini ya Allah haijajulikana, toeni pesa niende. We ni kama umegusa nyuki. Pesa inatoka hapa 100K karibu kila mtu. So ndio maana Waislamu wengi wanapenda kudiscuss hata kama hakuna kitu wanasema hapo nje. Kwa hivyo wanatumia kwa faida yao. So unaposema kwamba tuna mkutano ama tuna mjadala, unapata Waislamu wanakuja wengi, maana wanajua huyu anatetea imani yao. So wanakuja. So mara mingi unatumia huyu mwalimu kama ubao. Unaona hii ubao ninapowafundisha, hii ubao i benefit. Mimi naandika tu, mwenye ana benefit ni nyinyi. So pia natumia mwalimu, mwalimu hata benefit sana, maana hawezi sikia. Maana atatumia mbinu yote, maana yeye anaelewa. Anaelewa ukweli, lakini anataka tu kupindua ukweli. Sasa anatumia kama ubao kufundisha wale. So the reason why matusi si mzuri ni kwamba unapomtusi huyu, sasa wale ambao wanasikiliza wanakuwa self defensive. Wanataka kumdefend huyu. Sasa hawatasikia ukweli. Lakini unapotetea, muonyeshe huyu kwamba hatustahili kutusiana, tutumie njia ya upole. Unajua huyu sasa unapata kwamba wale watu wanaona wewe ni mtu ambaye unawatakia mazuri, wewe ni mtu ambaye unasimama kwa kweli. So inakuwa rahisi kuwafikia. So jambo la kwanza ni kwamba tuwe tayari kutetea imani yetu. By the way, inaanza tu kwa kujua why are you a Seventh Day Adventist? Inaanza tu hapo. Inaanza hapo. Sasa nikianza kutembea hapo, uko na swali?
Niko na swali.
Ehe.
Utaniruhusu niulize kwa Kimombo.
Uliza tu.
Okay, so you're with a Muslim and you win a debate because you can have a discussion and you can win the debate and you can show them who Christ is. But maybe the question I'd ask, what is it that you still differentiate? Because they could also participate in the debate and give you a reason why.
Yeah, I'm coming there. I'm coming there.
Yeah, you So I think maybe what I think is the most appealing thing is love. Because at the end of it, if the appeal would be just truth, you could win the argument. You say to the Muslim, I am right, and this is why I'm right. And you could appeal to him, but I think maybe it goes beyond that. They must feel that whatever they are finding themselves in is also a message of love. And yeah, maybe that's, I wanted your perspective on that.
And thank you. In fact, the topic I'm introducing is the same thing you are saying.
Okay.
I'm just building a foundation so that I come there. There is something I want us to discuss. Yeah, so I think I've said that. So I'm trying to say that understand your faith. Understand your faith. Si nilikwambia tulikuwa na huyu jana. Yaani nilishangaa sana. Because the place tulikuwa tunahubiri, we had many churches. Kulikuwa na California South there, Kaptembwo South, kuna California hapa, kuna Angasa hapa. The place we are preaching. Yani, I was really amazed. People are perishing there, but people, the Adventist people, do not even understand why they are Adventist. Inawezekana most of us here, we don't understand. Yani, you've never really found a reason why you are an Adventist. Yeah. So Mungu anasema tuwe na uwezo wa kutetea imani yetu. In fact, Jude 1:3 nasema tunastahili kusimama kutetea imani waliokabidhiwa, yani watakatifu. Having said that, ningependa kudiscuss something that I said in the morning. That I said in the morning. The problem ambayo tuko nayo wanadamu wote. Hebu tuanze na kitabu cha Ufunuo 12. Nataka nianze hapo. Maana kuna vitu mingi ambavyo we will discuss with Muslim, we usually discuss them. But at the end of the day, it may not fully help. Yes, unajua both the Bible na Quran, It seems to have one thing, though with differences. It seems to have one thing, something ambayo nataka niwaonyeshe. Lakini Qur'an inakuja inakuwa na shortage, inapungukiwa mahali. The Bible will have the solution. Hebu 12:9 inasemaje? 12:7. Ufunuo.
Ufunuo 12:7.
Ehe.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni. Ehe. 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 Ehe.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi.
Mhm. Hata inatosha. Nafikiri hii ni kitu ambayo tunajua kwamba there was war in heaven, isn't it? Na nafikiri tunaelewa what happened in heaven. Kwamba Lucifer was Biblia inamuita a covering cherub, alikuwa malaika afunikaye. So Lucifer and ikatokea that there was war between Lucifer and Michael. Michael is Jesus. And from that day kukakuwa na two sides. And the great controversy imekuwa ikiendelea over and over again. And it's almost coming to an end. So ilipofanyika hapo, Lucifer sinned. We know that the origin of sin is from that time. Even though hatuwezi explain sin, there is no one who can fully explain where sin came from. But one thing we know, that Lucifer was the one who propagated sin. Ndiye aliye anzisha dhambi, na dhambi ilianza katika moyo wake. So ilipoanza, we know what happened, that Lucifer alitaka nini? Alitaka kuchukua nafasi ya Mungu. You can write Isaiah 14 verse 12, you can write Ezekiel 28 verse 15. Alitaka kuchukua nafasi ya Mungu. In fact alikuwa anataka kuabudiwa. That's what happened. So the Bible clearly shows where the problem began. And do you know the Quran at the same time? Hebu fungua hiyo Quran. Hebu fungua 7. The Quran also explains almost the same thing. Hata ingawa iko na some mistakes ambayo inaweka, lakini ina agree, iko na some change of thoughts. Hebu 7:11 inasemaje?
Kurani 7:11 inasema na hakika tulikuumbeni
Aha. Aha. Sasa anawaambia wanadamu kwamba tulikuumba. Aha.
na kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adamu, basi wakasujudu, samahani, basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Aha. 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 So the problem with the Quran now ni kwamba anaeleza kwamba vita ambayo ilikuwa hapo, ati ni malaika waliambiwa wamwabudu Adam. Sasa Lucifer akakataa. Unaona, alipokataa ndiye akafukuzwa mbinguni. Hiyo ndio makosa anaweka. Lakini the thing is wanakubali kwamba wako na claims. Wako na claims kwamba kulikuwa na vita mahali. Na ikafanyika kitu. Hebu endelea chini.
Inaendelea kusema
Aha.
Ibilisi hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Aha.
12 Mwenyezi Mungu akasema, nini kilicho kuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Twende. Mwenyezi Mungu akasema, twende.
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, mimi umeniumba kwa moto, naye umemuumba kwa udongo.
Aha. Mimi ni bora kuliko yeye. Aha. Aha. Aha.
Akasema
Aha.
Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufalii kufanya kiburi humo.
Aha. Aha. So wanakubali kwamba Lucifer ame lose his place in heaven, akatupa kwenda chini. Hebu enda chini.
Haya toka, hakika wewe u miongoni mwa wadhalilifu.
Aha.
14 Akasema, nipe muda nisife mpaka siku atakapofufuliwa viumbe.
Inasema? Aha. Aha.
15 Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Aha. Aha. Aha.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Aha.
upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Aha. Sasa angalia, ukisoma kuna chini uta realize anaelezea the war that happened in heaven, alafu baadaye what happened, Lucifer akatupa, akakuja tena akadanganya Adam and Eve. Akawadanganya. Of course Quran haijui mke wa Adam. Nasema tu mke wake, haijui jina yake. So inaeleza and sin came. So one thing Quran nakubali, though iko confused ukiangalia, ni kwamba kulikuwa na vita. Na hiyo vita dhambi ikaanza. Na Waislamu wanakubali kwamba the problem they have is the problem of sin. Kwamba wameathiriwa na dhambi.
Wameathiriwa na dhambi. Na nafikiri pia Wakristo ni hivyo hivyo, kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Vita ilipo Lucifer alipopoteza his place in heaven, he came on this earth and later after the creation of man tunagundua kwamba anamdanganya Hawa na anadanganya wanadamu, alafu dhambi inaingia katika dunia hii. So one thing unafaa kugundua kwamba all of us, as I said in the morning, we are affected by sin. Waislamu wanang'ang'ana na dhambi siku baada ya siku. Wakristo wanang'ang'ana na dhambi siku baada ya siku. Hebu soma verse 26. 7:26. Inasema nini?
7:26 inasema, anasema Mwenyezi Mungu kuwaambia wanadamu wote tangu hao wa zamani huko, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu.
Hebu rudi verse 20 wakati wanaambia msikule matunda. Nafikiri verse 20 hapo.
20 na 20. Inasema basi shetani naye ni yule ibilisi.
Panda juu kidogo, angalia verse 18. Hapo kwa mti.
Kwa mti. 19.
Inasemaje?
Kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Adam, na wewe Adamu kaa peponi pamoja na mkeo, na kuleni mnapopenda, lakini msiukaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao.
akamwambia Adam, Yes, kwa hivyo anakubali kwamba Mungu alipoomba akawaambia msikule matunda ya mti fulani, hata kama haiko specific but inajaribu kueleza from the Bible. One thing you'll realize baadaye kwamba Quran imecopy much from the Bible. Unaona, imecopy much from the Bible. Wamechukua from the Bible then they change something. Tutasoma baadaye, lakini hebu soma 20 sasa, verse 20. Walipoambiwa wakafanya nini? Nani akaja akawadanganya?
Basi shetani naye ni yule ibilisi aliwatia wasiwasi ili kuwadhihirishia aibu zao zilizofichwa.
So anaeleza kwamba shetani alikuja akawadanganya wakula matunda huo. Mungu akawaambiaje verse 26?
26. Anasema Mwenyezi Mungu kuwaambia wanadamu, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu na nguo za pambo na nguo za utawa, yaani kucha Mungu, ndizo bora.
enyi wanadamu, yaani kumcha Mungu, Sikiliza, yaani anajaribu kueleza Genesis 2 and 3. Anajaribu kueleza kwamba dhambi ilitokea alafu wakakula matunda, baadaye walipokuwa uchi Mungu akawatengenezea mavazi. Lakini sasa hapa inasema Mungu aliwateremshia nguo kutoka wapi? Mbinguni. So anajaribu kueleza kwamba walifanya dhambi. Sin is the problem, but they need a solution. Ukisoma hiyo chapter ni mzuri, utapata kuelewa kwamba Mungu anawaambia kulingana na Allah anasema kwamba wanahitaji rehema. Anawaambia kwamba wasiposamehewa watapotea. So kwamba the problem they have is sin. Now go to the Bible. Go to the Bible. It is the same same problem that we have. We know what happened. Hebu soma 2:15, 2:16 Genesis.
Mwanzo 2:16.
Inasemaje?
Biblia inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, akisemaje?
huyo mtu akisema, Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa nini? Utakufa hakika. Kwa hiyo wanaambiwa kwamba msile matunda ya mti huu au ujuzi wa mema na mabaya, maana ukikula unafanya nini?
Watakufa hakika.
Sijui niwaulize swali, ni digress tu from the topic kidogo. By the way, Mungu alikuwa anamaanisha watakufa hiyo siku? Nataka mtu ainue mkono. Alikuwa anamaanisha kwamba ile siku akikula matunda hivi pap watakufa? Basho bana. Sababu anasema Mungu alikuwa anamaanisha hivyo, ya kwamba wakikula tu matunda hivi pap watakufa, ndio alikuwa anamaanisha. Oh. Haya, kuna mwenye ameinua mkono. Hebu tuinue mkono wenye wanasema hivyo. Aha. Wangapi anasema haikuwa hivyo? Aha. All right. Let me hebu nini tena? My brother. Ilikuwa inamaanisha nini basi kama si hivyo? Back, back. Eh? Yaani anajibu lakini anajua sio hivyo, si ndio? Unaweza msaidia? Wewe ni Sure. Nani anamsaidia? Among you. Marami. Uliinua mkono. Alikuwa anamaanisha nini by the way?
Romans 6:23.
Eh? That is used there. The day that thou shalt eat shall surely. Shall surely. What's the difference between will and shall? Nikisema you shall, you shall, you shall come, you will, you shall do, you will do. Najua nyinyi si watu wa literature, but yeah, at least you know English kidogo, si ndio? What's the difference? Will.
Shall is certain. Shall, that's what must happen. Shall is must, but is sure. But will may or not happen. So you will go, you may or not go, but shall is certain, sure that.
Okay. Because ukiangalia hiyo statement, it is the same statement that was used when Jesus was on the cross. When he spoke to the thief, alimwambia you shall be with me in paradise. Unakumbuka? But we know that Yesu hakumaanisha that day kwamba atakuwa paradise. It was in the future. So it was something that venye amesema it is in the future, but it must take place. So another thing that you need to understand is there is surety in that statement. You shall surely. There's a statement I want us to read. Hebu nisomee kwa Patriarchs and Prophets.
Can literature come into place here, yet we know that the Bible was not written in English? This is a translation. So we pay much attention to the literature. Are we really understanding what they are trying to say?
It's okay, but we have to understand also at the same time. We can understand the Bible in English. At the same time, mimi nimefanya Greek na Hebrew, lakini it does not have any change. It does not have any change. There are some small things that you can consider. Kama hutoi vizuri, you have the concordance. Remember kina William Miller, how they were studying the Bible. Wanasoma alafu wanaenda concordance. Wakienda concordance, wana confirm it is the same. But that statement is the same. It has no problem. Shall surely come to pass. Hebu soma Patriarchs and Prophets 60 paragraph 2. Skip and explain.
It says, the warning given to our first parents,
The warning that was given to our first parents.
in the day thou eatest thereof, thou shalt surely die. That is Genesis 2:17. Did not imply that they were to die on the very day when they partook the forbidden fruit.
Did not imply or mean that they were to die on the same day that they ate the fruit.
But on that day, the irrevocable sentence would be pronounced.
On that day,
Immortality was promised them on condition of obedience. By transgression, they will forfeit eternal life. That very day they will become doomed to death.
Umesikia statement? That ilimaanisha that that same day they'll be doomed to die. So what it meant is that when they ate that tree, that fruit, death was to come to the world. And by the way, on the same day in Genesis 3:19, Mungu akasema kwamba you will die na utarudi mavumbini, maana mavumbi imetoka. So death ikaingia to the world. Hata wanyama wakaanza kukufa, mimea and everything. But ukiangalia vizuri, Adam by that time hajawahi ona hata matawi ikikauka. But after sin came, the problem began. Yeah, there's something he said about kuna kitu moja nataka ni advice ukisoma the spirit of prophecy, because even the Bible itself, yes, Hebrew and Greek and Latin are important, but they are not necessary for you to understand the Bible. Are you getting? In fact, Sister White is really against that. Kusoma Fundamental of Christian Education 468 and 467. Anasema those who think that a knowledge of Greek and Hebrew is necessary for understanding of God's message cannot see afar off, they are blind. Maana unapata kwamba watu wengi, wachungaji wengi, because they want to hide something, wanakuambia utaelewa. But the morning when we were studying, we saw that the Holy Spirit The Holy Spirit can guide you to understand God's truth. God's message is really very simple. And you can just understand it. Yeah, you can understand it. So if the same way kina William Miller, our pioneer, studied the Word of God, hawakuenda in any theological school for them to understand. They sat down. I'm not degrading, but they sat down with their Bibles and concordance with prayer and humility. They understood the Word of God.
Yeah, there's a question that people don't believe mostly ask. So if Christ resurrects from the dead, and I think that's the fundamental difference between the Christians and also even the Muslims, because they don't believe in the resurrection. But with John, this Bible, and the reason why I say it's inside, what does Christ actually believe in the cross? Is it the fear of death or death itself?
Before we come there, maybe keep that question.
Yeah, because it's a question they ask. I just want to know.
Keep that question you'll ask.
Yeah.
You'll ask. Wacha tukuje kwanza with what we ndio tusikate, because hata mimi nime digress.
Yeah.
Nilikuwa nataka hiyo statement. So tumefika tukaona kwamba waliambiwa death was to come to the world because the results of sin is death. So write that question ndio usisahau, utauliza at the end of it all. So the results of sin is death, as we see. Now read Romans 3. Read Romans 3. Read Romans 3, verse 23. Don't forget my lines of thought, because nimepata so very successful. Whenever we discuss these topics that I'm teaching with Muslims, most of the time, it really confuses them at the end of the day. Because there's a link that Quran destroys. The Bible is so clear on it. Hebu soma 3:23 ama anzia 3:9.
Warumi 3 mstari wa 9 inasema, ni nini basi?
Inasemaje?
Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi.
Wamekuwa chini ya dhambi.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja.
23.
23 inaendelea kusema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Wote wamefanya dhambi na nini? Nasikiliza, wote tumefanya dhambi. Na hapa ni Waislamu na Wakristo. Provided you are a human being. Wote tumefanya dhambi. Na baada ya kufanya dhambi hapo, I think that discussion pia tutajaribu kugusia what he was saying. Christ ali defeat the fear. Ulisema the fear?
The fear of death itself.
The fear of death?
Or death itself.
Or death itself. He defeated everything. Everything on the cross. But we will read. So Christ is saying that wote tumefanya dhambi. So all of us, we are condemned by death. Na provided you are a human being, hebu enda kitabu cha Psalms. Psalms 51 verse 5. Provided you are a human being, you are born of a woman. Yaani haijalishi wewe ni nani, lakini bora umezaliwa na mwanamke na uko katika dunia hii. Hebu sikiliza msemaji.
Inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani. What that verse means is that when provided you are born of a woman, because all of us tumetoka kwenye Adam, and Adam had sinned. All of us, we have a nature to sin. We have a nature. I think hebu tusome Ephesians chapter 2 na English King James. Labda upate hiyo term, what you need to understand. I think as we discuss this, you will also need to understand some points on sin. Ephesians chapter 2 verse, hebu angalia 3, yeah, verse 3.
Ephesians chapter 2 verse 3, the Bible says, among whom also we all had had our conversation in times past in the lusts of our flesh, fulfilling the desires of flesh and of mind, and were by nature the children of wrath, even as others.
Yeah, anasema by nature the children of wrath. Mark that word, by nature. Yani kihalisia. Tunapozaliwa tunakuwa na hali ya dhambi. Na hii haijalishi wewe ni nani. Because sin is sin, and sin destroys, and sin kills everyone. So this is the problem that we face in the entire world. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni maskini, Haijalishi wewe ni Mkristo, Muislamu, Katoliki, haijalishi wewe ni nani. But wakati unazaliwa na mwanamke unakuwa na hali ya dhambi. Yaani we have a nature that leads us to sin, that leads us to tend towards sin. Sasa wakati katika hali hiyo, hebu nisomee sasa kitabu cha Ayubu 14. Soma verse 1 na usome verse 4.
Kitabu cha Ayubu 14 mstari wake wa kwanza Inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Inasemaje? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Verse 4.
Nne inasema, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye.
Sasa sikiliza, kwa sababu ya dhambi, sasa sisi tuko katika hali ya dhambi, tunazaliwa with the nature to sin. We cannot help ourselves. Hatuwezi tukajisaidia kujitoa kwenye mtego wa dhambi. Any human being, hakuna yeyote ambaye anaweza. That's why you can also get Muslims. They are addicted to drugs. And they cannot help themselves out. They need someone outside to help them to have victory over sin. Even us as Christians, we need an external power, a divine power that can help us overcome sin. That is the same problem that we have. So the problem comes now with how we approach it, because Muslims approach a different way, we approach a different way. Muslims, to them, they believe they need not a savior. Unaona? Yani ideally, hata kama Quran haisemi hivyo directly, but ideally what they think is that they need no one to save them. They can pray to God. They can to their Allah. They need not a savior to be saved from sin. Wanasema ni wao wanastahili kufanya mema alafu ndio waende mbinguni. Ndio maana kuna fungu inasemanga kuhusu hali ya wafu. But kama kuna watu pia waelewi hali ya wafu ni Waislamu. It will help you understand that they have one origin with Catholics. Because wanaamini, wanasema kwamba ati siku ya kiyama Yesu ni Muhammad akikuja, yani Mungu akikuja, akipata Waislamu wamekufa, akipata Wakristo wote ama watu wote wamekufa, atafungua kaburi hata kabla hajafika. Ukikufa tu leo hivi ukiingia kwa kaburi utapatana kwanza na malaika wawili. Anaitwa nani? Yeah. I forgot their names. They have specific names.
Nakir.
Eh?
Nakir na Munkar.
Aha, the two of them. So wakiingia hapa nakuuliza, ulikuwa Muislamu ama ulikuwa Mkristo? Kosea useme wewe ulikuwa Mkristo. Ukisema ni Mkristo wanakuchapa, wanakuchapa. Lakini kama ulikuwa Muislamu wanakusamea dhambi kama ulikuwa umefanya, alafu unaenda mbinguni. So ideally that's what they believe also. So ni vizuri the entire problem we have is sin, and no human being can help himself out, kwa sababu tumeuzwa chini ya dhambi. Chini ya dhambi. Hebu soma Romans chapter 7 verse 14. Wote tumeuzwa chini ya dhambi. Alafu tuangalie sasa what do you need and what is the difference? Ndio maana you realize that all that Muslim believe is a counterfeit of the plan of redemption. Everything they believe is a counterfeit of the plan of redemption. Yaani ni kinyume cha wokovu ya Wakristo. Anything you believe for you to be saved, they believe the opposite of it. Hebu 7:14 inasemaje?
7:14.
Nne. Inasemaje?
Inasema kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, Bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Asili yake ni ya rohoni. Sasa Wakristo na wanadamu wote wameuzwa chini ya dhambi. Tumekuwa mtumwa wa dhambi. And therefore we need somebody to redeem us. We need something to redeem us from sin. Now, in the Bible, the plan of salvation is plain, how human beings need to be saved. But the only thing that the Quran mentions, hebu soma 2:21. The only thing that it mentioned is that wanahitaji kuokolewa. Lakini how to be saved, they don't understand. Inasemaje? 2 verse 21.
2:21 Al-Bakara inasema, Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Anasemaje? Enyi watu, Yaani hiyo peke yake inajua kwamba wanahitajika kuokoka. Lakini kuokoka sasa ndio shida. Hawajui what is salvation and how to be saved. Ndio maana we need to understand us what is salvation.
And do you know that some Christians, or even many Christians, do not really understand what does salvation really mean? What does it mean to be redeemed? And the first thing unafaa kuelewa, if we are redeemed, we must be redeemed from something. And what is that? We must be redeemed from sin. In fact, Sister White says that redemption means to cease from sin. Yeah, to be redeemed means to be removed out of sin, to cease from sinning. Yaani tunastahili kuokolewa katika dhambi. Tuko shimo, kuna shimo moja ambayo tumeingia na Waislamu wote ambayo ni dhambi, na tunahitajika kuokolewa katika dhambi hiyo, kuondolewa kabisa. Sasa tuangalie, because as Christians we believe in Jesus. But for Islam, of course they believe in Jesus, but in a different perspective. They know him. They have had knowledge of him. But for us as Christians, we believe that we have to be taken out of sin by somebody. Mathayo 1:21.
Mathayo 1 mstari wake wa 21, Biblia inasema, Wacha nifike pale, inasema, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
1:21. Inasemaje? Atazaa mwana, utamuita jina lake Yesu, nini? Yeah. Jesus was to redeem us from our sins. So the only thing we need to understand is that Jesus is the only solution to sin. That's what we believe as Christians. The only solution to sin is Jesus. Ya kwamba Yesu Kristo alitumwa aje ulimwenguni so that he may redeem us from sin. Hebu tuangalie kidogo. Hata tusaidie kujibu swali ambaye alikuwa ameuliza. Biblia inasema Yesu alikuja kutuokoa kutoka kwa dhambi. Redeem us from sin. And we know that the result of sin is death. Hebu soma what did Christ did in order for him to save us from sin. First, we know, nafikiri you understand the sanctuary, si ndio? The sanctuary kuna the three parts, but before the three parts, kuna part ya kwanza ambayo inaitwa the camp, isn't it? The camp ni mahali ambayo wanadamu walikuwa wanaishi. The Israelites lived, the priests and so on. So do you know how Christ fulfilled that? Usitoke Mathayo, usitoke Mathayo. Mathayo chapter 1. The way he fulfilled that is by coming and live as a human being. Do you know Christ? Christ alikuwa na uwezo wa kusimama in heaven na kusema muokolewe wote. Si angefanya hivyo? Lakini he had to live. Also, alikuwa na opportunity ya kukuja tu direct na kwenda to the cross and died and save us from sin. But he had to come and live. Inasemaje? 123.
Mathayo 1:23 inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Atachukua mimba, Yaani atamuita jina lake Emmanuel, and God with us. So Emmanuel simply means God dwelling with us. So he came and dwelt. In fact, there's a version that says God tabernacle with us. Yaani he came and dwelt amongst us. Na Kristo alipokuja kuishi pamoja nasi, alikuja kuishi ili atuonyeshe kielelezo. Petro wa kwanza 2:21. Alikuja aishi kwamba katika dunia hii atuonyeshe kielelezo, atuonyeshe that we can have victory over sin. And that's why aliishi just as a human being like you and me. And by the Christ, when he died, he had the same organs you have. He lived the way because he took the body of human beings, the same that we have today. So he was tempted by Satan, but he have never sinned. Inasemaje?
Petro wa kwanza 2:21, Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Kwa sababu? Kwa nini?
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, Nyayo zake.
Mfuate. Anasema akatuachia kielelezo tufuate nini?
Nyayo zake.
Nyayo zake. Sasa angalia nyayo zake ni kama gani? Hebu teremka chini.
22 inasema, yeye hakutenda dhambi,
Inasema yeye hakutenda dhambi,
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Wala hila haikuonekana kinywani mwake.
23.
Inasema alipotukanwa Tulia kidogo na usitoke hapo, utasoma.
yeye alipotukanwa, hakurudisha matukano.
Kwa hivyo anasema kwamba alikuja akaishi kutuonyesha an example, kutuonyesha a path. Alitembea hiyo njia and he had victory over sin. In fact, Biblia inasema kwamba hajafanya dhambi. Hebrews 4:15 says that he was tempted in all points but never sinned. So Christ, he lived and he had victory over sin. And even after that, after having victory over sin, verse 24 says what? There's something else he did in addition to that.
Inasemaje?
Mstari wa 24, Petro wa kwanza 2:24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake.
Inasemaje? Inasema Sasa baada ya kuishi kwa dunia hii na akashinda dhambi mwenyewe, sasa akaenda akachukua dhambi zetu katika mwili wake.
Juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, Tuwe hai.
tuwe hai kwa mambo ya haki.
Uwe hai kwa mambo ya haki.
Na kwa kupigwa kwake
sisi
mliponywa.
Mliponywa. Kwa hivyo anasema kwamba there are two things that Christ did that really shows that he had victory over sin and he has the solution to sin. Ya kwanza alikuja akaishi kama mwanadamu na mimi na wewe, na alipoishi kama mimi na wewe akashinda dhambi. He defeated sin. And do you know, by the way, why Christ became a human being? Yeah, because as I told you, he had the power just to save without incarnation. He had that power. Hebu soma Romans chapter 8 to watch why he did that. So that we may really have that in mind as we discuss this. Chapter 8 verse 3 inasemaje?
Warumi 8 mstari wa 3 inasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Inasema, yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe,
Twende. Mungu kwa kumtuma mwanao mwenyewe,
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi,
na kwa sababu ya dhambi
aihukumu katika mwili.
alihukumu dhambi Katika mwili. Kwa hivyo the reason why he sent Jesus with the sinless body, katika mwili ulio wa dhambi, yani inamaanisha kwamba mwili aliochukua ni mwili ambaye ilikuwa pia it can tend to sin. It was possible for him to sin, but he didn't sin. Alihukumu dhambi. Unaona, he condemned sin in the flesh. Inamaanisha alipoishi katika maisha ambayo ninaishi, ambayo unaishi pia, in the same environment, in the environment polluted by sin, in the body that was able to sin, he never sinned. What does that mean? We have no excuse to sin. It will tell you that sin is a choice, by the way. Sin is a choice. Ideally, if you chose to sin, it's because you want it. Because there's much solution that was given. Christ is there as a rebuke to that. So after defeating sin, the next thing he did, he died on the cross. He died on the cross to assure our salvation. And do you know that what I said, what I've just discussed, Muhammad cannot do that. Because ideally, kama mtu ako ndani ya moto, anaweza kuokoa mwingine ako ndani ya moto? Yaani wote mko the same pit. Wanataka kuokolewa wote pamoja. So that's why the only solution to sin is Christ. Sasa hapa sasa kwa solution ndio Waislamu wanakosa solution. Why? Muhammad ambaye wanamfuata, hebu nisaidie Quran 47:19.
Bismillahirrahmanirrahim inasema, jua ya kwamba hakuna abudiwe kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na omba maghfira kwa dhambi zako.
Muhammad anaambiwa omba makufuri, makufuri ni msamaha. Omba msamaha
Kwa dhambi zako, na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
kwa dhambi zako Na nini?
Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa.
Imetosha. Kulingana na hiyo fungu, Muhammad alifanya dhambi ama alishinda dhambi? Alifanya dhambi. So Muhammad ambaye wanamfuata is in the same trap that I am and you are and Muslim are. So ideally Muhammad pia anataka kuokolewa from sin. Unaona, hebu soma fungu la pili, 48 verse 2.
48 mstari wa pili inasema, Ili Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako
Inasemaje? Ili Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako yaliyotangulia na yanayokuja,
yaliyotangulia na yanayokuja, na kukutimizia neema zake na kukuongoa katika njia iliyonyooka.
Kukuongoa katika njia iliyonyooka. Kwa hivyo ideally unapoangalia Muslims, Muhammad and all of us, we have the same problem, sin. Na anasema wote tunahitajika kuokolewa. So what comes out clear, the only solution to sin is Jesus. Why? He never sinned and he died. So ya Islam ama Waislamu wanakataa that vital element. Na nafikiri kwa wale ambao walikuwa ile muhadhara tulikuwa nayo hapo, wakati nilimuuliza Muislamu hiyo swali, alisimama, alisweat, alishindwa.
Nilimuuliza, "I have the same problem of sin. You have the same problem. Muhammad alifanya dhambi, lakini Yesu hakufanya. Nani anaweza kutuokoa?" Alisimama, alishindwa. And in fact kulikuwa na kamera, alienda akakata hiyo part. Akaweka the other part. Because there's no solution to sin in Quran. Hakuna solution. Idea ni wanadamu ndio wanastahili kuchagua na kupotea ama kuchagua kuokolewa peke yao. Bila kuamini wana define dini. But what we accept, hebu soma, I think it's verse chapter 10 of Quran. Chapter, hebu angalia 108. 108.
10:108, Yunus.
Inasemaje?
Inasema, sema, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu.
Sema, enyi watu,
Basi anayeongoka, anaongoka kwa faida ya nafsi yake, na anayepotea, anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe,
anayeongoka, anaongoka kwa faida ya nafsi yake, anayepotea, anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
Na mimi si mlinzi juu yenu.
Yeah, so Muhammad aliwaambia kwamba wewe ukichagua kupotea utapotea, ukichagua kuongoka utaongoka. But he has never shown them the real plan of salvation, how we can be saved. In fact, one thing you notice in the Quran kwamba Muhammad aliandika anakubali kwamba Yesu hakufanya dhambi kabisa. Ndio maana sometimes when you understand also the Quran, and at least something in the Quran, you can use the same Quran to present Jesus. Okay, hebu soma 19:19.
19:19, sura ya Mariam inasema, Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Inasemaje? Malaika akasema, Ehe, hiyo sura inaitwa Suratul Maryam. Malaika anaongea na Maria. Ehe.
Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, ili nikupe mwana Mtakatifu.
nini? Ili nikupe mwana Mtakatifu.
mtakatifu.
Kwa hivyo anakubali kwamba Yesu alikuwa mtakatifu. Tangia hata kuzaliwa kwake anakubali hivyo. Alikuwa mtakatifu. And that's why ukiangalia in the entire Quran, in the entire Quran, hakuna mtu amekuwa explain kwamba hajafanya dhambi isipokuwa Yesu peke yake, hakuna mwingine. Hata kama hawakubali fully kwamba alikuwa divine. Maana wanasema alikuwa mtu, mtoto wa Maria. Lakini one clear point is that hajawahi fanya dhambi.